Mitatu nyuma ambao walikuwa mwanzoni mwanzoni unaona kama wanasuasua, lakini mara hii tumeona kama ni kama wameanza vizuri chini ya Niko Kovac.
Josephat Charo Sulemani anasema Borussia Dortmund imeonyesha kama inaanza kujipata ama kujielewa. Kimtazamo wako wewe, walicheza na Heidenheim na mchezaji mmoja pungufu, lakini walipata ushindi wa tabu sana bao 2-0. Je, kimtazamo wako unaweza kusema kweli Dortmund msimu huu labda wataonyesha umahiri Niko Kovac kuweza angalau kulibeba taji msimu huu?
Ana kazi kubwa sana Niko Kovac, na nikiangalia Borussia Dortmund ile ambayo ninaifahamu na jina kubwa hili, jinsi ambavyo wameanza kupata ushindi alafu baadaye wakakwama sare na wamepata huo ushindi ambao ningesema sio mkubwa sana vile, ingawa ni alama tatu. Nadhani kikosi kizima cha Dortmund bado hakijakuwa na maingiliano mazuri na Serhou Guirassy anapata shida katika safu ya ushambuliaji kuongoza mashambulizi kwa timu yake ya Borussia Dortmund. Nadhani timu inahitaji muda kuweza kucheza vizuri na wachezaji wote wawe na maingiliano mazuri. Vinginevyo ni mapema mno sasa hivi kuweza kusema kwamba Kovac ndio yuko njiani, kwa mfano kwenda kuisakama Bayern na hatimaye kubeba taji. Maanake Bayern tunaona jinsi ambavyo wameingia, piga mtu sita mtungi, 3-2, tano mtungi, na huu ni ujumbe mzito sana kutoka klabu hii ya Bavaria Saumu.
Tukizungumzia timu ambazo pengine msimu huu zimeanza kuonyesha umahiri, FC Cologne inatajwa. Hii ni baada ya kuanza kwa kishindo na mechi ya siku ya Jumamosi. Walikuwa ugenini pale Volkswagen Arena na walileta kashikashi, leta bao linajibiwa, leta bao linajibiwa, na hatimaye mechi ikamilika kwa 3-3. Pengine kimtazamo wako unadhani Josephat, FC Cologne msimu huu inaweza kama sio kubeba ubingwa, labda kumaliza katika nafasi tatu za kwanza, ama bado ni mapema?
Siwezi kusema kwamba ni mapema kwa mtazamo huo, kwa sababu mechi moja tu ya kwanza inaweza kuwa na umuhimu mkubwa sana kutoa mwelekeo wa timu inaelekea wapi katika ligi, kama ilivyo mechi ya mwisho ya 34 ilivyokuwa na umuhimu mkubwa kuamua kama ligi inamalizikia wapi na taji linakwenda wapi. Tumeshuhudia Jamal Musiala akiwapokonya Borussia Dortmund mechi ya mwisho kabisa na Bayern wakatwaa, na Dortmund iliumia sana msimu ule kama unakumbuka Saumu. Kwa hiyo mechi ya kwanza pia inakuwa na uzito sana, na jinsi ambavyo Cologne wameanza, nafikiri wameanza kwa matumaini makubwa sana, ukizingatia vile ambavyo wamerejea ligi kuu baada ya kukaa ligi ya daraja la pili kwa misimu kadhaa, na nafikiri sasa hivi wamekuja na wanaonyesha ile ari ya kutaka kuendelea kubaki katika ligi kuu na pia vile vile kutaka kulitwaa taji. Na inapohusika Cologne ni historia, ni timu ya kwanza kushinda msimu ule wa kwanza wa ligi 63, na pengine huu unaweza kuwa ni msimu ambao wanataka kuandikisha historia na kulibeba tena taji Saumu.
Huwezi kuzungumzia FC Cologne bila kuitaja St Pauli ambayo pia wakati huu imeonyesha kwamba inafahamu ni kitu gani inakifanya katika ligi ya Bundesliga. Kwa sasa kwenye jedwali imetulia katika nafasi ya 4 ikiwa na pointi 7 sawa na Dortmund, sawa na FC Cologne, tofauti inakuwa ni ya mabao. Je, pia nayo hii ni timu ambayo pengine labda itaweza kufuzu kwa Europa League, labda unaweza kusema itakapotimia wakati ambapo pengine zinaanza kuchezwa mechi hizi. Je, pengine St Pauli inaingia katika jedwali ama katika vitabu kuonyesha kwamba Bundesliga wakati huu inabadilika, sio tu timu ambazo mmezoea kuzitaja kina Bayern Munich, Borussia Dortmund, lakini wakati huu St Pauli nayo pia imepanda.
St Pauli msimu uliopita ilionyesha kwamba sisi tumekuja Bundesliga na hatushuki, na imefanya vyema sana, kinyume kabisa na matarajio. Na msimu huu tunaona nguvu ziko wapi, na mechi zake za kwanza kwanza wamepata matokeo mazuri sana. Niseme tu kwamba St Pauli katika uwezo ambao inauonyesha sasa hivi ikiendelea na kasi hiyo, nafikiri zinaweza zikawa miongoni mwa zile timu ambazo zitakuwa ziko katika sita bora kwa kipindi kirefu ambacho tutakishuhudia pengine mechi 10 zijazo. St Pauli inaweza kubakia katika maeneo hayo ya sita bora, na uwezo ambao inaonyesha pia hasa katika safu yake ya ushambuliaji ambao mimi nikiangalia inaendelea kuboreka, inaendelea kuboreka, na hii kama wataendelea kujiimarisha na kuwa na mawasiliano mazuri pale mbele, Basi St Pauli inaweza kuwa nguvu kubwa ambayo inaweza kuisakama Borussia Dortmund ama Eintracht Frankfurt na hata Bayern Munich pia vilevile, Saumu.
Sulemani Mwiru, Bayern Munich mechi tatu mfululizo na ushindi, sio ushindi mwembamba, lakini ushindi wa kishindo. Labda tuzungumzie baadhi ya wachezaji ambao mpaka sasa wameendelea kung'ara pale Bayern Munich, naanzia na Michael Olise, Serge Gnabry. Labda kwa ukikitazama kikosi na uwezo wa wachezaji mmoja mmoja kufikia sasa pale katika Bayern Munich, unaweza kukizungumzia vipi kikosi cha Vincent Kompany?
Kusema la kweli ni wale ni vigogo. Walichukua ubingwa msimu uliopita na walifanya maboresho kidogo kwenye kikosi chao, wamemwongeza Luis Diaz pamoja na Jonathan Tah kutoka kwa Bayer Leverkusen.
Leverkusen.
Kwa hivyo unaona ni timu ambayo ilikuwa inaonyesha inataka kuziba mapengo madogo ambayo ilikuwa na mapungufu msimu uliopita, na kama ulivyoweza kusema msimu huu wameanza vizuri sana, wameipiga RB Leipzig magoli 6 kwa goli 6-0 katika mechi ya ufunguzi.
Bila.
Mechi ya pili pia wakashinda, na jana juzi wamewafunga 5 Hamburg.
5.
Kwa hivyo ni ujumbe wa wazi ambao Bayern Munich wanautuma kwa timu zingine za Ujerumani kwamba wamejidhatiti kwamba msimu huu pia wanataka kulibakisha kombe katika uwanja wao wa nyumbani Allianz Arena. Kwa hivyo vijana wa Vincent Kompany wameimarika sana na kikosi chao kusema la ukweli msimu huu kimekamilika sana kuanzia nyuma hadi mbele, na ili uweze kuelewa kwamba kikosi kimekamilika, tazama tu ile safu yao ya ushambuliaji kama ulivyohitaji. Harry Kane amefunga jana, Serge Gnabry wanamuita Kuka Chef anaonyesha uwezo mkubwa msimu huu, pengine majeraha asipomwandama anaweza akafanya vizuri zaidi. Luis Diaz ameingia kwenye kikosi, wana igizo jipya la nyota kutoka Chelsea, Nicolas Jackson. Kwa hivyo ni timu ambayo kusema kweli msimu huu imeonyesha uwezo mkubwa na inatuma ujumbe wa wazi kwa timu zingine za Ujerumani kwamba vigogo ndo tupo na tunataka kutetea taji letu la Bundesliga katika msimu huu pia.
Lakini Sule, nataka niongezee hapo Saumu, ushindi ule wa 3-2 dhidi ya Augsburg.
Naam. Ulikuwa wa tabu.
Mimi kidogo naona kwamba Bayern walipata tabu na inabidi wajiangalie sana, kwa sababu kuna timu nyingine zinaweza zikaja zikafanya maajabu na zikawapiga kwa sababu
Ukisema timu nyingine Josephat, kwa mfano kwa sasa mfumo ulivyokaa na timu zinavyocheza unaiona wapi?
St Pauli St Pauli kwa mfano, kama watacheza mchezo wao ambao unauonyesha, Bayern wanaweza kupata shida sana wanapocheza na St Pauli.
Sulemani hapati picha, anajaribu kutafuta tafuta aone dalili hiyo.
Lakini kwa sababu unajua mimi
Dalili ipo kwa sababu kupiga mtu 6 mtungi, unapiga RB Leipzig 6 mtungi, unampiga Hamburg 5 mtungi, unakuja unakwama kidogo na Augsburg 3-2.
Ambayo sasa hivi ipo katika nafasi ya 11.
Ile mechi inakuambia kwamba kuna kitu fulani Augsburg inacho, kuna ujanja fulani wanao. Almanusra pale ile mechi ingekamilika sare. Kwa hiyo kukitokea timu nyingine kama St Pauli kwa mfano, na nimetaja tu St Pauli, lakini pia ipo timu nyingine kama vile Bayer Leverkusen, inabidi Bayern wawe macho sana.
Leverkusen wametuma ujumbe kwa kocha ambaye alitimuliwa Ten Hag. Kocha mpya ameingia na tayari amepata ushindi wake wa kwanza siku ya Ijumaa. Ni wapi ambapo pengine yeye amefanya sahihi ambapo Ten Hag alishindwa katika mechi mbili za ufunguzi?
Kusema la ukweli ukimtazama kocha Kasper ni kama ana wiki moja tu tangu alivyotimuliwa Erik ten Hag katika kikosi cha Bayer Leverkusen. Ni wazi kwamba alikuwa amekuja na nguvu mpya. Kwanza kocha mwenyewe ni kocha mwenye profile kubwa kusema la kweli, lakini kikosi cha Leverkusen pia katika mechi ya mwisho walivyo kabla hajatimuliwa Ten Hag, wachezaji wenyewe walikuwa wanaonyesha kwamba hii sio timu ambayo sisi tumezoea. Sisi, yani hawa sio sisi ambao tumekosa matokeo kama hayo. Unapata picha ni kama vile kocha Ten Hag hakuwa na maelewano mazuri na wachezaji, licha ya kwamba ukweli ni kwamba Leverkusen hawapo katika kikosi kile ambacho kilikuwa kimewapa ubingwa msimu huu uliopita, na kwamba kikosi karibu nusu ya wachezaji, tunamzungumzia Frimpong yuko Liverpool, Wirtz yuko Liverpool, Jonathan Tah yuko Bayern Munich, kocha mwenyewe Xabi Alonso yuko Real Madrid. Sehemu kubwa kikosi cha Leverkusen iliondoka. Kwa hiyo kikosi kilikuwa ni kwamba timu ipo katika transformation, lakini sasa kocha aliyekuja ni kama hakuwa katika mfumo mzuri ule ambao wachezaji wangeweza kumuelewa na kuweza kupata matokeo.
Hii ni ile unaweza sema kwamba walikuwa walimkatia tamaa tu kwa kuona kwamba ni yeye, wakasema hapa hatutoboe.
No, ni kama mechi kwa sababu mechi mbili zilionyesha wazi kabisa kwamba Leverkusen ni kama vile haionyeshi inaelekea wapi, lakini kocha mpya amekuja na unaonyesha hata katika mechi yenyewe walioifunga, sio kwamba wamemfunga timu dhaifu, wamemfunga Eintracht Frankfurt ambayo ameshinda mechi mbili za ligi ya Ujerumani na ni timu moja ya timu tishio kwenye Ujerumani hii katika ligi kuu ya Ujerumani na inashiriki pia michuano ya ligi mabingwa barani Ulaya msimu huu. Kwa hivyo inakupa ujumbe wa wazi kwamba inawezekana tatizo lilikuwa ni Erik ten Hag na ndio maana wamemuondoa, na kwamba pengine inaweza kaonyesha matumaini kwa Leverkusen huko siku za mbeleni, lakini bado na mashaka mashaka kwa sababu kikosi kikubwa cha Leverkusen wachezaji ambao ni mahiri wameshaondoka, na kwa hiyo hatujajua kwamba kutakuwa na ule mwendelezo mzuri baada ya mechi zinazofuata. Lakini kwa hii mechi moja ambayo wameonyesha, ni kusema kweli wameonyesha kwamba Kocha pengine walikuwa ni changamoto kwenye kikosi cha Leverkusen.
Naam, basi asante.
Ten Hag hakuwa kocha ambaye anaweza akaendeleza.
Naam.
Nafikiri hana ule uwezo ama tajriba ya kuweza kuangalia timu ambayo ina wachezaji wengi wapya ambao hawana uzoefu wa kucheza pamoja, akawalea manake wakakaa pamoja, wakacheza pamoja, wakapata matokeo pamoja. Nafikiri hiki kitu ndicho ambacho hana. Huyu mwenzake ambaye amekuja
Anataka ije timu kama iko katika ubora kabisa.
katika ubora wake, halafu yeye sasa aendeleze hapo na atapata matokeo. Lakini kama ni kuitengeneza timu na kuijenga mpaka imarike ije kupata matokeo, nafikiri ujuzi huo hana.
Haya basi, tutulie hapo, tuelekee kule nchini Tanzania. Mwenzetu Mendi Joseph anafuatilia mechi ya kesho, namna ambavyo Simba na Yanga wamejiandaa. Msikilize anatuambia nini ama wanasemaje upande wa vikosi vya timu zote mbili.
Pazia la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara linafunguliwa wiki hii, huku kesho Jumanne Septemba 16 wadau wa soka wanasubiri pambano la kukata na shoka litakalowakutanisha watani wa jadi Simba na Yanga. Historia haitoshi kuamua nani atashinda pambano hilo, kwani kila mechi ya Ngao ya Jamii huleta ushindani wa hali ya juu na mara nyingi pia mafanikio hutoka kwa maandalizi, morali ya timu na mikakati ya makocha. Kocha wa Simba Fadlu Davids ametoa kauli hii kuelekea mchezo huo.
The season is quite late this time around, but we've had
Msimu umekaribia kuanza, lakini tumekuwa na maandalizi mazuri kabla ya msimu na tuko tayari. Bila shaka kuna wachezaji wengi wapya pamoja na kiini cha wachezaji waliobaki. Tuko na shauku kubwa kwa mchezo huu na ni jaribio kubwa kwetu, sio kwetu tu, bali pia kwa wachezaji vijana.
as well. Two big giants going head to head, and we can definitely.
Beki wa Simba Shomari Kapombe anasema wachezaji wamejiandaa vizuri kuelekea mchezo huo.
Fanya pre-season vizuri na tumepokea mafunzo mengi kutoka katika benchi letu la ufundi. Naweza kusema kwamba utakuwa ni wakati mzuri kuelekea katika mchezo huu, na sisi kama wachezaji tupo tayari.
Kwa upande wa Yanga, kocha mkuu wa Yanga Romain Folz anabainisha kuwa mechi hiyo itakuwa ya ushindani.
We have many players who can play in that position.
Kuna wachezaji wengi ambao wanaweza kucheza katika nafasi hiyo.
I can guarantee you that whoever I choose to start or enter in that game tomorrow will deliver, will do well, whether it's Baba Conte, whether it's Aziz, even you can play in that position.
Naweza kuhakikisha kwamba yeyote nitakayemchagua kuanza au kuingia kwenye mchezo wa kesho atafanya vizuri, atatoa kiwango kizuri.
We have many players who can play there, all of them. So for me,
Beki wa Yanga Dickson Job anasema ni wajibu wa wachezaji kupambana ili kupata matokeo.
Kwa niaba ya wachezaji, sisi kama wachezaji tuko tayari kwa ajili ya mchezo huo, kwani tunaamini utakuwa ni mchezo ni mgumu, lakini sisi kama wachezaji ni wajibu wetu kwenda kupambana na kuweza kupata matokeo kwenye mchezo huo.
Mashabiki wa Simba na Yanga wamezungumzia kuelekea mchezo huo.
Mechi ya kesho, mechi ya Ngao ya Jamii, mechi ambayo inaenda, yani kwa upande wetu wa Simba Sports Club tunaenda kulipa kisasi, manake hatuwezi kukaa kinyonge kwa muda mrefu.
Kwa upande wangu mimi kama shabiki wa Yanga naiona ni mechi ambayo itakuwa ni tough. Ni tough game kwa sababu timu zote zimejipanga. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu ni mechi itakuwa ngumu kwa uwanjani.
Pambano hilo muhimu litachezwa saa 11 jioni kwa saa za Tanzania katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuashiria ufunguzi wa msimu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara katika msimu 2025 na 26. Toka nchini Tanzania ni mwanamichezo Mindi Joseph.
Haya basi, umesikia Ngao ya Jamii. Suleiman Mwiru, tia neno moja moja katika mechi ya Simba na Yanga, Ngao ya Jamii, ubashiri wako.
Ni mechi ngumu kusema la kweli, siwezi kutabiri kwa sababu Yanga wana kocha mpya, kocha wa Simba na mechi yake dabi yake ya tatu, wote wana vikosi vipya katika sehemu kubwa ya vikosi vyao. Nategemea mechi ngumu sana ambayo ni ngumu kutabiri, lakini lolote linaweza likatokea pale Benjamin Mkapa.
Josephat Charo.
Yanga wanashinda.
Tukutane kesho.
Haya, tukisalia Tanzania, wanasherehekea mwanariadha Alphonce Simbu kuweza kupata dhahabu ya kwanza katika historia baada ya kutimka mbio na kushinda kwa wembamba kabisa. Aliulizwa anajihisi vipi na je, aliona kwamba kulikuwa na dalili za ushindi. Msikilize alisemaje.
After 41K.
Baada ya kufika kilomita 41 nilijaribu tu kuendelea, lakini ilikuwa ngumu. Nikapunguza kasi na nikasema tukifika uwanjani hapa kwenye uwanja wa mbio nitajaribu tena. Lakini tulipoingia Petros alikuwa mbele yetu. Nikasema nitabaki nyuma yake, lakini tukifika kwenye mstari wa mwisho nitajaribu kuongeza kasi.
Na tulipofika kwenye mstari wa mwisho nilijaribu kukimbia kwa nguvu na kushinda. Lakini sijui, sikuamini kama nimeshinda kwa sababu tulikuwa tunakwenda pamoja. Lakini matokeo yalipotoka nikaona mimi ndiye bingwa. Kwa hiyo ni vizuri sana.
Of the result I saw I am champion, so very nice.
Very nice. Very nice. Unaweza kusema huu ndio mwanzo kwa wanariadha wa Tanzania kupata chachu, ukizingatia kwamba mwaka 2017 alishiriki mashindano akapata medali ya shaba na vilevile alikuwa wa pili kwenye Boston Marathon mwezi Aprili. Unaweza sema huu ndio mwanzo wa Tanzania kuanza kutamba Josephat Charo katika riadha.
Ya, safari ndefu huanza kwa hatua moja. Kwa hiyo kabisa vile ambavyo wamesema ndo matumaini yameanza kuchomoza, na hii nafikiri itawapa morali pia wanariadha wengine, na tushuhudie kwamba mambo yatakuwa mazuri zaidi na tushuhudie wanariadha zaidi wakifanya vyema kwa upande wa Tanzania.
Taarifa hizi Suleiman Mwiru, wewe ulizitarajia ukaona kwamba kuna uwezekano huo wa Tanzania wakati huu kwa kuangalia mwendelezo wa Simbu kwamba angeweza kubeba nishati ya dhahabu?
Kusema la kweli, kutoka moyoni mimi sikutarajia kama angeshinda katika mashindano haya, lakini nilikuwa nafahamu kwamba ipo siku Simbu atashinda katika moja, ipo siku, kwa sababu ameonyesha kama wewe mwenyewe ulivyotupa rekodi hapa, ni kwamba kwa muda mrefu amekuwa akiishia nafasi ya pili, amekuwa akionyesha jitihada kubwa sana na ni mtu mwenye nidhamu sana kwenye masuala haya ya riadha.
One day, yes.
Kwa hivyo nafikiri ndio kama vile wanavyosemaga Waingereza kwamba hard work pays off. Kwa hiyo jitihada zake zimempa majibu kwamba kweli ukiwekeza kwenye juhudi, ukawekeza muda wako katika mazoezi na vitu kama hivyo, matokeo kama haya ameyapata.
No.
Na kwa hiyo kusema kweli, kama mtu ambaye anafuatilia masuala ya michezo, nimefurahishwa sana kuona kwamba Simbu amepata tuzo hiyo, na kusema kweli ni taarifa nzuri sana kwa Watanzania wote na watu wote wa Afrika Mashariki.
Haya, tutoke Tanzania ama Afrika Mashariki tuelekee sasa kule in England. Manchester United mambo yao yanazidi kuwa mabaya, mabovu, yanaoza, yanaharibika. 3-0 katika dabi ya Manchester.
Mbona unatumia maneno makali? Unatumia maneno makali.
Ni hivyo kwa sababu angalia Manchester United pale ilipo sasa hivi, hakuna hati funika kombe mwanaharamu apite.
Tumia neno moja tu, neno moja.
Manchester sasa hivi, narudia, imekuwa mbaya, mbovu, hali ni ngumu kwa kweli.
Hali ni mbaya.
Pengine labda pale mwanzo ulikuwa kwa lawama zinatupwa ikisema Onana hawezi kuzuia lango lake, anaacha mipira inavuja. Onana ameondoka, ameelekea Uturuki. Sasa hivi kocha Amorim anasema abebeshwe yeye msalaba kwamba makosa yanayojitokeza katika kikosi pengine yeye kama kocha. Kimtazamo wako Suleiman Mwiru, tatizo la Manchester United liko wapi
Kusema kweli tunaambiwa muda umeisha, lakini kwa lugha rahisi ni kwamba Manchester wana safari ndefu sana ndani ya kikosi chao kuweza kupata matokeo, kwa sababu hali yao ni mbaya kimsingi, inaanzia kwa ni mfumo mzima ndani ya Manchester United, wachezaji, kocha na management nzima wanaonekana wana changamoto, kwa sababu wachezaji wengi.
kwa kweli? Wachezaji ama bodi ama mkufunzi? Josephat, najua una maumivu zaidi wewe, yanakuhusu moja kwa moja Manchester United. Unadhani changamoto yenu iko wapi?
Changamoto yetu ni maneno yako makali, lakini kama anavyosema Sule, nafikiri Manchester United inahitaji ijizae upya kabisa, ianze upya kabisa,
Maombi. Inabidi mumtafute Sir Alex Ferguson mumuulize lile koti lake leusi alilipeleka wapi.
ianze upya. Liko wapi?
Haya basi, muda umetutoka, ningependa tuendelee tuzungumzie Arsenal nayo pia, lakini ndio hivyo, muda umekataa. Wanasema huu ndio msimu wa Arsenal, sijui mnakubaliana ndio kwa pamoja ama ndio hala hapana?
Hapana, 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 muda umeisha, hapana.
Haya basi, asante sana mtazamaji na msikilizaji wa DW. Hatuna la ziada hapa katika dawati la michezo. Mimi naitwa Saumu Njama, nimekuwa na Josephat Charo na Suleiman Mwiru. Asante.
Haya, mambo ni kama hayo. Pokea mtu na mazingira basi, alafu tuwe tunatamatisha. Pokea mtu na mazingira, tuwe tunatamatisha.